Leo nimekutana na mojawapo ya msanii ambaye zimepita kama siku tatu. Kuna maneno ameyasema yanakwenda kwenye mitandao ya kijamii kwa kasi sana. Amewataja watu ambao hawaijui sanaa, na leo ametembelea studio. Nataka tuzungumze mawili matatu kuhusu ile list aliyoitaja.
Ya, nashukuru sana. Naitwa Official Mahige Khan. Ifuatayo ni list ya wasanii ambao ni vilaza, wajui kuigiza, ni wasanii mbatata, wakifanya kazi natoka mbovu. Kama ni wataja, najua ujumbe umewafikia.
Na ngoja kwanza Bwana Mahige, wewe ni msanii ni msanii wa kuigiza. Hakuna kazi ambazo tumeziona kweli tunasema kazi yako hii hapa ya Mahige ambayo imefanya vizuri kuliko kazi zingine.
Brother, ukisema hivyo unakosea brother. Na pia itaonekana hata wewe pia ufuatilie kazi zangu. Kuna movie inaitwa Mzimu wa Fadhila imefanya vizuri sokoni. Kuna movie inaitwa Disaster, kwa sasa hivi ndio yuko kwenye marketing, imefanya vizuri sokoni. Ukiingia YouTube, umesikia? Watu wanasema, watu wanaona, kaangalia viewers kule. Ndio tunajua kama inakubalika au isikubaliki.
Lakini kuna hiyo hiyo movie uliyoitaja Mzimu wa Fadhila, tumeona mle story kama ziko kama nne. Hili lina ukweli gani?
Hapana, ukizungumzia muunganiko wa story, story haikumface mtu mmoja. Maana yake story sawa ina kama main character kama watatu. Lakini pia wanakuja kukutana katika kiini. Kiini kipo kama umeangalia ile movie. Kiini kipo ambayo inazungumzia kwamba hii story ilianza hapa, katikati hapa, mwishoni hapa. Nadhani inaeleweka tu vizuri brother.
Okay, listi nyingine tukumbushe kwanza ile listi ya kwanza ambayo uliitaja.
Wa kwanza kuigiza brother. Endelea na kazi ya udalali. Wa pili ndio kiazi katika viazi wote. Afadhali na wengine wana ufadhali kidogo. Yaani wewe alafu unajiita director afu hujui kucheza wala kuigiza. Director gani hujui kuigiza? Na huyu nani nimzungumzia nani huyu Simoji? Brother kidogo kidogo lakini sio sana. Kwa hiyo ongeza bidii. Naweza kukutoa kwenye list lakini na wewe jitahidi. Kiwango chako bado kiko chini, bado ni underground. Yaani underground sugu.
Lakini huyu ndio aliyekufundisha sanaa, kwa sababu najua wewe sanaa umejifunza, hauko kwenye sanaa kama miaka 6 hivi, kama imezidi hapo, na nafahamu hii ikoje hii.
Blaza, unanikosea kwanza. Mimi nimefundishwa na nani?
Nasimoji, kwani nani kakufundisha?
Simoji okay, ashaye kunipa labda Yesu tu lakini mimi sijawahi.
Nani mwalimu wako wa sanaa nani?
Mimi mwalimu wangu anaitwa Stefania Lesto Sakarani ndo mwalimu ambaye.
Na mbona naye huyo ndo wanasema director ndo kabisa, yani hayumo kwenye udirector na hata si mwalimu.
Sawa, mimi sitaka kumzungumzia Sefa ila ni mwalimu ambaye amenitoa kwenye ujinga na kanifundisha nini maana sanaa, nikajua pakacha, wiwa ndo amenitoa ujinga. Kwa hiyo mimi namheshimu kama teacher, awe na uwezo au na uwezo, lakini respect yake.
Bwana. Haya, listi ya pili.
List ya pili. Kuna msanii kilaza kila siku anatoa remix IJ. Nataka kujua lini tutakuja kusikia nyimbo yako lini? Sio kesi kumzia makava makava makava. Lini tutasikia nyimbo yako? Au hujui kuandika? Tufuate tukuandikie wadau. Kama hujui kuimba muziki kuna watu wanajua kuandika mashairi mazuri makonki yani. Ndio usema sina nyota sina nini.
Namba mbili.
Namba mbili, Bichede tena ndio bidi uache kabisa game. Kaimbe muziki wa asili na wilo Mbeya.
Bichede atakupiga blaza.
Ha, blaza mimi niko fit blaza, fit kalikiti kama mbwa wa polisi.
Hapana blaza.
Ah, blaza.
Bichede huyo sasa hivi. Unasema
Yaani aje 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 aje. Mwenyewe anajua mimi ni nani. Mimi brother, sipendi kuficha jambo. Yaani jambo likinikorokota mimi nakutaja. Na bado list ya pili nitakwambia. Ila kasoro wewe blaza, lakini wewe umesanda, wewe umesanda blaza.
hii ni ya pili, ya tatu.
Wewe umesanda. Umekimbia mapema. Na kwenye list ulikuwemo.
Lakini mimi sasa hivi movie yangu inaonekana Azam, unasemaje? Na wewe Azam hujawahi kuonekana.
Blaza, Mzimu wa Fadhila nimerusha mara ngapi Azam TV? Kwanza mimi sihesabia Azam TV tu, okay? Nenda YouTube blaza. Angalia na viewers wangapi.
Viewers, hata hivyo ile sio akaunti yako.
Ndiyo sio akaunti yangu lakini ni akaunti ambayo ni ya kampuni. Ni kampuni. Alafu pia na clip ambazo zina viewers pia nimesicheza. Nimesicheza mimi, watu wamependa nini nafanya. Kwa hiyo mimi sina haja ya kuwataja wasanii ambao ni vilaza wanatuharibia katika game la sanaa Tunduma.
Kwa nini kila clip ya kwako inakuwa na matusi?
Nadhani kama ni style yangu ambayo mashabiki wangu wamependa, niwape burudani kivyo nini nadhani.
Zile clip unaziplay mbele ya mama na baba?
Yeah, hata mama yangu pia amenisupport sana kwamba mwanangu, good job.
Yale matusi.
Hakuna tusi ambayo nimelitukana.
Kuna ile moja ulikuwa unataka kuna muulizia mtu anaenda chooni. Vipi?
Ile pale ni yani ni lugha gonga tu, jaribu kuzungumzia kwamba kuna baadhi ya maneno ya Kiswahili yalikuwa ni magumu. Yule mtu alikuwa anakutoa umbwa bafuni. Alikuwa anatoa umbwa bafuni. Sio kama ni tusi, hapana. Yaani alikuwa anatoa umbwa, alikuwa anatoa dogi kama waamini.
Bana. Haya, neno lako la mwisho kwa wasanii hao ambao unasema hawajui kufanya sanaa.
Neno langu la mwisho kwamba mimi ujumbe umefika.
Kama utamind fresh, mimi niko fresh, yani kama nataka bifu mimi niko fresh. Ila ujumbe umewafikia, nadhani kama muelewa atakuwa ameelewa. Nadhani ndio hivyo.
Shikiti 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 bobo bobo shikiti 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 bobo bobo shikiti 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 bobo bobo Banditi Kinda the Monster.
Wow. Oh, gogo. Wow. Oh, gogo. Wow. Oh, gogo.
Na mimi nasaka umaarufu, hey, umaarufu kama Yesu mwana wa Yusufu.
Kabisa ganja, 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 ganja. Hivi na watu ikanifanya nakosa salimia, hivi na watu ikanifanya tunagombana, hivi na watu ikanifanya nilisha baka tena watoto kituoni nahitajika. No, nailaumu ganja, sema ganja planta. Oh, sina ganja fama, kichwa kinaniesi jivuta ganja Mablon kama na ukitaka tusirumba, nasema ganja planta. Oh.